Uongozi wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro umeeleza hatua ambayo wamefikia na mshambuliaji wao Deogratias Kanda kutokea Lutwipis Englebert Mazembe, aliwahi kuhudumu pia kwa nyakati tofauti ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Mtibwa Sugar siku ya jana, walichapisha picha kupitia mtandao wao wa kijamii wa Instagram zikimuonesha Deo Kanda akiwa mazoezini. Tafsiri ya haraka kwa wadau wa kabumbu ni kwamba inawezekana kuna mambo ambayo walikuwa wameweka sawa mambo yao kiasi cha kufikia hatua ya kuweza kuchapisha hizo picha za Deogratias Kanda kwenye mtandao wao wa kijamii wa Instagram. Na taarifa ambayo inasema ni kwamba Deo Kanda bwana ruksa kuitumikia klabu ya Mtibwa Sugar, na hii ni baada ya kushinda kesi yake dhidi ya waajiri wake wa zamani Lutwipisa Englebert Mazembe, kunguru hawa kutokea Lubumbashi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwenye line tuko na afisa habari wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar Tobias Kifaru Liga Lambwike. Karibu sana bana kwenye Sport Box ya UFR asubuhi. Kwanza tunaomba tufahamu kwa namna gani mnajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha mnaendelea walau kuvuna alama katika michezo yenu inayofuata. Mchezo unaofuata mnakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji Football Club katika ligi ya kandanda NBC.
Niseme matayarisho yote yanakwenda yanaendelea vizuri kwa 100% tuko vizuri. Mechi ya mwisho, mchezo wa mwisho wa ligi kuu tumecheza Aprili 3 dhidi ya dabi ya wakulima wa miwa na watengeneza sukari maarufu nchini Tanzania, Mtibwa Sugar akiwaalika Kagera Sukari, matokeo ambayo Mtibwa iliambulia kungana goli 1-1 kwenye dabi ya walima miwa na watengeneza sukari nchini. Na baada ya mchezo ule tulistahili kushinda, tulicheza kwa kiwango bora sana na tutajilaumu wenyewe kwa kushindwa kutumia nafasi 5-6 za wazi kupitia kwa Zirintusa Boban Mganda huyo, Molol Jackson Mayanja Mganda huyu, walishinda kupenyeza mipira kwenye lango la Kagera Sukari. Na hii baada ya dakika 90 mwalimu Salum Mayanga akiwatupia lawama washambuliaji wa Mtibwa kina hao ambao nimewataja, Boban Zirintusa, Moruri Jackson Mayanja, aliwatupia lawama. Na kipindi chote ambacho hatujacheza wiki moja, amekuwa na kazi kubwa kuimarisha safu ya ushambuliaji ili wawe wepesi kutengeneza mipira wanayopata, kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo ambao unafuatia wa Aprili 17 dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa pale Dodoma Jamhuri Stadium, makao makuu ya nchi. Tunataraji kuondoka hapa wakati wowote kuelekea Dodoma, kikosi kamili kwa ajili ya mchezo wetu. Ni vita kali kweli kweli ya kuwania pointi 3. Itakumbuka Dodoma Jiji ametoka kupoteza kule Mbeya akichapwa na Prison goli 3-2, na Mtibwa tukitoka suluhu tukifungana goli 1-1 na Kagera Sukari.
Yeah.
Kwani vita kubwa, lakini matayarisho yetu yako kwenye kiwango bora sana kuhakikisha tu tunakwenda kufanya jambo letu, kuhakikisha pointi 3 tunazipata dhidi ya Dodoma Jiji.
Na tumeona jana mmeshare picha za mchezaji wenu Deo Kanda kwenye Instagram. Nataka kufahamu Tobias, vipi hili swala mmekwisha kulimaliza katika ule mchakato ambao ulikuwepo baina yenu pamoja na Kitayosa?
Niseme swala la Kitayosa halipo. Zungumza, sisi tumefanya mazungumzo ya miezi miwili na timu ambayo ilikuwa akiichezea TP Mazembe kule Kongo. Walikataa kumruhusu Deo Kanda kuchezea Mtibwa TP Mazembe. Na baadaye sisi tukapitia kwa FIFA kuelekeza watusaidie swala la kuongea na TP Mazembe. TP Mazembe walikuwa wanamhitaji sana Deo Kanda arejee kule kwa ajili ya kuendelea kukichezea kikosi cha TP Mazembe, lakini Deo Kanda ameonyesha nia ya kucheza Mtibwa na FIFA imeingilia kati swala hili, imetupatia kibali ambacho FIFA wameongea na TP Mazembe. Tayari TP Mazembe wametoa idhini ya nyota huyu kucheza Mtibwa, na sasa tunafuatilizia kibali cha leseni yake kwa shirikisho la soka la Tanzania ili awemo kwenye mchezo ambao tunakwenda kuucheza Aprili 17. Hayo maneno ya Katumbo, Kitayosa, wapi? Sisi tumevuka mipaka kaka, tumemaliza swala la Deo Kanda kupitia FIFA na tumemalizana na TP Mazembe. Hakuna taarifa ya Kitayosa kule kwamba jamani huyu mbona tunashangaa alikuwa Kitayosa. Hakuna, ni maneno tu ya rafiki yangu diwani wa Tabora mjini Kitumbo. Sisi tumemaliza. Kama kuna sababu yeye anaijua basi aendelee, lakini sisi tumemaliza swala la Deo Kanda.
Tobias, mimi nakushukuru sana na asante kwa kuungana nasi asubuhi, tukutakieni kila la heri katika maandalizi kuelekea mchezo ujao.
Asante.
Live and clear kutokea Moro Town kwenye mashamba ya miwa, tumemsikiliza Tobias Kifaru Liga Lambwike ambaye ni afisa habari wa klabu ya Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro, akithibitisha wao kupokea ITC kutokea shirikisho la soka duniani FIFA, likimruhusu sasa Deo Kanda kwa ajili ya kuweza kumalizia mambo ya ndani ili kupewa kibali kutokea kwa kamati ile ya hadhi na sheria za wachezaji ili aanze kutumikia kikosi cha Mtibwa Sugar kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro. Sasa hili ni jambo ambalo limekuwa ni mtambuka sana. Kama unakumbuka kulikuwepo na taarifa nyingi sana zikieleza kwamba aliyemleta Deo Kanda Tanzania ni Yusuf Kitumbo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha soka pia mkoa wa Tabora, Tarefa, si ndio? Na alipofika Deo Kanda kama alifanya uswahili hivi, akaamua kuwanyonga huku, then akaamua kupinduka katika sehemu nyingine kwenye kile ambacho kinaonekana. Sasa kwenye line hapa, hebu tuungane hapa na Yusuf Kitumbo ili tusikie naye anasemaje kwenye jambo hili. Yusuf, kwanza karibu kwenye Sports Box ya asubuhi hii, na tuambie bana, ni hatua gani ambazo mmefikia wewe pamoja na Deo Kanda na Mtibwa Sugar katika kuweza kumaliza jambo lenu? Maana tumeona taarifa ya klabu ya soka ya Mtibwa ikithibitisha kuruhusiwa na shirikisho la soka duniani FIFA, na wamepewa pia ITC kwa ajili ya kuweza kumalizia taratibu za ndani na kisha baada ya hapo kumtumia katika mwendelezo wa ligi ya NBC Premier League. Yusuf Kitumbo.
Kitu cha kwanza, Deo kupata hiyo ITC ni kitu cha kawaida. Yaani sisi hatuwezi kuzuia mchezaji asipate ITC, sawa? Lakini kupata ITC ni kitu cha kwanza, alafu kucheza ni kitu cha pili. Ninachotaka kukuhakikishia, Deo hawezi akacheza Tanzania bila kumalizana na Kitayosa. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapa, walikuwa wanasubiri kwanza ipatikane hiyo apate hiyo document, apate na vibali, alafu aingie kabisa kwenye mfumo kwamba sasa ni mchezaji halali wa Mtibwa Sugar. Kamati inayomuidhinisha mchezaji ni kamati ile ya sheria na hadhi za wachezaji, eh?
Ndio.
Ndio itamuidhinisha kucheza, kwa sababu tayari dirisha lishafungwa na tuko nje ya muda wa usajili, sawa? Na sisi shauri letu lipelekwa kwenye kamati hiyo. Kwa hiyo baada ya kupata hivyo hizo document zote nilizokuwa nimezitaja hapo, swala lake litapelekwa kwenye kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji ili aweze kuidhinishwa kuchezea Mtibwa.
Ndio.
Sasa itakapofika pale kutatokea, watakutana na pingamizi ambayo sisi tulikuwa tumeweka awali.
Ndio.
Kwa hiyo lile pingamizi sasa ndo kamati itaona kwamba nini inaweza ikafanya kwenye jambo la Deo Kanda, lakini kwa sasa tusubiri na wala msio na wasiwasi, na yule mchezaji hawezi akacheza Tanzania bila Kitayosa kupata haki yake wanastahili.
Tunashukuru mwenyekiti kwa ufafanuzi huo, na tutarejea kwako kwa ajili ya kufahamu mambo mengine hasa kuhusiana na Kitayosa kuelekea katika michezo sita ambayo imesalia ya ligi daraja la kwanza, zamani ikitambulika hivyo na kwa sasa ikitambulika kama Championship. Bado kuna mgagaziko mkubwa sana wa hili jambo. Tumesikia Mtibwa wanazungumza tayari wameshapata international kwa maana ya ITC, si ndio? Transfer certificate, na Kitayosa kupitia kwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tabora na ambaye pia ni mmiliki, si ndio, wa klabu ya Kitayosa, anasema kwamba Deo hawezi kucheza Tanzania mpaka pale ambako watakuwa wamemalizana na Kitayosa Football Club. Kuna namna hii taarifa kama kuna mwingine ambaye ana imani kubwa sana ya kile ambacho anakiamini na kuna mwingine ambaye anaonekana kama kuwa na matumaini kwamba jambo lake linakwenda kupata mwanga wa kukucha kutokana na kiza kinene ambacho kilikuwa kimetanda.